Na hapa kwenye simu hapa na evidence zote. Na hapa kwenye simu hapa na evidence zote. Alafu ni mafia ambaye karithi kwa baba yake. Jamaa ana party kila siku Diddy. Diddy, birthday yako mwezi ujao nakwambia tufanye kesho. Unauliza, mwana brother, mbona unarahisisha tarehe unaleta mbele? Nakwambia hamna, every day is party. Come to the Diddy party. Umeona, unakwenda kwenye party ya Diddy, kinachotokea utajua wewe mwenyewe. Ukiingia kwa Diddy unaweza ukapewa maji hajafunguliwa, lakini ndani tayari yashatengenezwa. Unapiga glasi yako moja, maruerue yanaanza, usingizi umeamsha. Anaangalia nani na shida naye hapa.
Yes. E bwana, ni siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia uzima na tumefika hapa kupiga story na mkongwe huyo wa gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, mwamba huyo Bey, au sio? Tuzungumze kidogo bwana. Hii ni baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kuendelea kuandamwa kwenye mitandao baada ya kuzungumza kwamba alishawahi kwenda mjengoni kwa P Diddy, au sio? Nadhani mnafahamu kabisa kinachoendelea kwa sasa P Diddy na kesi zake. Sasa Bey tumeona azungumze kidogo, nini ambacho anaweza kuzungumza na Watanzania kuhusu hiyo issue ya P Diddy, lakini pia mambo ya Diamond Platnumz kwenda nyumbani kwa P Diddy, au sio? Bey, hali gani?
Safi kabisa.
Naona kabisa shwari.
Shwari kabisa.
Tuzungumze kwanza, kabla tujazungumza mambo mengine, tuanzie hapa namna unavyomfahamu P Diddy, rapa kutoka Marekani, Puff Daddy.
P Diddy tunamfahamu long time. Mimi nakuwa naanza kumuona P Diddy, umeelewa? Ni msanii wa zamani wa hip hop na ana historia yake tu kimziki ni nzuri sana, tukiacha mbali tu kitabia zake mwenyewe. Lakini pia ni msanii ambaye alikuja kubadilisha game wa Marekani, kuitoa kwenye mfumo wa watu kuchukiana kuika kwenye mfumo wa commercial, umeelewa? Kwa hiyo na ametoa wasanii wengi ambao wengine pia kuna wasanii ndani ya nchi yetu Tanzania waliweza kupata flow za kurap kupitia wasanii ambao wengine Diddy kawatoa. Kwa mfano kuna msanii Mungu amrehemu anaitwa Mangwea. Mangwea style yake ni style ambayo inafanana kabisa na style ya Maze, na Maze ametolewa na Diddy. Umeelewa? Kwa hiyo vijana wengi walipenda utanashati pia kupitia Diddy, kwa sababu ni mshikaji ambaye bad boy, lakini ni jamaa mmoja ambaye anajua namna ya kuvaa. Umeona, alikuwa ni msanii afu mwana mitindo, alafu ni bonge moja la entertainer, anajua namna kuentertain vitu ndani ya entertainment yupo, umeelewa? Kwa hiyo ni msanii mzuri kiupande wa msanii, umeelewa? Lakini kiupande wa tabia ndio kidogo mitihani mikubwa sana. Inawezekana ikawa yeye mwenyewe ndo shetani mwenyewe ambaye kila siku tunamzungumza kana ni yeye mwenyewe, lakini so far ana mchango katika mziki wa Marekani na mziki katika dunia kwa watu wanaopenda kurap, ana mchango mkubwa sana. Ana ubaya na ana wema ambao kautengeneza. Huyo ndo Diddy Puff Daddy, ana majina mengi anajiita, umeelewa? Anajiita Diddy Dirty Money. Kwa hiyo ana ngoma nyingi ambazo kazitengeneza. Miongoni mwa mangoma ambayo mimi nilikuwa nikipenda inaitwa More Money More Problem. Yaani na hii nafikiri alikuwa anamaanisha yeye mwenyewe more money more problem. Yaani pesa nyingi na matatizo yanakuwa ni mengi, na sasa tunaona kweli it's a more money more problems. Yeah.
Kwa mwamba aliimba uhalisia.
Alimba uhalisia, na nafikiri kulikuwa kuna vitu kama anavitengeneza mwenyewe, anajua kwamba mimi the end itakuwa ni hapa. Kwa hiyo ukisikiliza hata ngoma zake nyingi sasa hivi inaweza kuwa watu wengi wanazisikiliza, ana maneno ambayo kama anajinukuu mwenyewe kutokana na maisha yanavyokwenda, lakini inawezekana kwamba jamaa alikuwa anatumika na watu ambao nyuma yake ndio wapo ambao walikuwa wanampeleka kuweza kumpa nguvu na kufanya pale. Sasa maybe imefikia time kwamba sasa mimi nimechoka, sasa anaambia huwezi kuchoka, yaani hapa haishi mpaka aishe. Kwa hiyo hapo sasa ukishafika hii sehemu hao watu ndo unakosana nao, ya lazima ukosane nao, na watu wengi sana wamefikia hapo, so hiyo kidogo inakuwa ni hatari, yeah.
Ni kweli kwamba wale wasanii walio wengi Marekani wametoboa kwenye game kupitia P Diddy?
Wapo wengi ambao wametoboa kupitia P Diddy, umeona?
Kwa sababu alikuwa na ushawishi mkubwa, ana fedha, lakini ana power. Kila mahali unapokwenda unakutana na jina lake. Kwa hiyo hukuwa na namna yoyote ya kuweza kumdhoofisha. Kama mtu aliweza kufanya matukio pia hata kwa Jay-Z. Kama
alifanya tukio kwa Jay-Z, P Diddy?
Ni mengi tu. P Diddy alishamsha na Beyonce wakati Jay-Z yuko kwenye nyumba amekaa tu. Mbona nataka hela, njoo nimchukue hela, njoo na wife wako mimi nimwamshe nikupatie hela. Sasa atafanyaje? Amekwenda. Kwa hiyo matukio ambayo akafanya mengi sana. Ndio maana kuna kitu kimoja ambacho watu wengi sana wanajaribu kuangalia kwa nini 50 Cent anamtag sana Jay-Z. Watanzania walio wengi huwa hawaelewi pia kiundani between P Diddy and Jay-Z. Jay-Z kuna mwaka alitaka kununua mjengo karibu na anapokaa Diddy, Harlem. Sehemu ambayo ipo karibu na bustani moja inaitwa New York Park, ambako ndo alikuwa sana anakaa Bob Marley kwa ajili ya kuvuta bangi. Diddy alikataa, alimwambia meya, hapa hamna kuuziwa huyu. Hapa huwezi kukaa wahuni, hapa tunakaa wenyewe tunaojiweza. Kwa hiyo pia Jay-Z alizuiliwa asipate nyumba hiyo sehemu. Na hii watu wengi radio hawajui, labda waifuatilie sasa hivi. Wengi, karibia almost wengi sana waelewe. Kwa hiyo unakuta kwamba mwamba pia alikuwa ni mwamba kweli kweli. Ndio maana hata ulikuwa unaona ngoma zao zilikuwa zikitoka, kuna sehemu inaitwa Harlem. Harlem World, yani hiyo lazima waitaje Harlem World, yani ulimwengu wa Harlem. Na Harlem hapo New York ndio sehemu pia karibu na msikiti wa Malcolm X. Kuna mshikaji anaitwa Musa pale, ndio mshikaji alikuwa na zini, afu ni dereva Uber. So hivi vitu tunajifunza, umeelewa? Tunavijua, tunajua kila vitu vingi sana. Kwa hiyo Diddy sio mtu wa kawaida. Pamoja na kumiliki hizo, kuwa na Ciroc, kuwa na Revolt TV na vitu vingi sana, ni mshikaji ambaye amejiwekeza kwenye fedha na fedha nyingi sana. Umeelewa? Kwa hiyo kumuyumbisha katika industry ni ngumu, huwezi. Alafu ni mafia ambaye karithi kwa baba yake. Na ndio maana Sean Combs mwanawe King, yani pia ni dogo ambaye anasemekana anafata maji, anafata mkondo mle mle. So kama hujui chochote kuhusu Diddy utaingia mkenge vizuri sana. Utaingia mkenge. Jamaa kwake hakupo salama toka mlangoni mpaka ndani. Sio mtu tu wa kuchukuliwa. Yani kama kuna watu ambao wale tunasema watu hawa, watu wasiojulikana. Yani yeye mwenyewe anaweza akateka hao ambao hawajulikani. Na nyinyi mkaanza kuwatafuta watu wasiojulikana. Na amechukuliwa na mtu ambaye hajulikani. Alafu siku mnakuja kumjua kumbe Diddy. Na mzee Darimani. Diddy. So tuje kwenye swala zima. Hebu
Nataka turudi hapa kwa huyu mwanamuziki ambaye alihiti na ile ngoma inaitwa oh baby baby, huyu nani? Justin Bieber. Justin Bieber. Alishawahi kupewa Ferrari yule Justin Bieber.
Anasema I wasn't for a new Ferrari. Umeona eh? Anasema I didn't know. Umeona how it goes. Yani hakuwa anaelewa nini kinachoendelea kwa sababu amekutana tu na Ferrari alafu anasaini mkataba ambao huwezi kusema samahani. Umeelewa? So jamaa na depression kubwa sana. Anapitia wakati mzito sana kwa sababu kwa umri wake na mambo ambayo yamemtokea, umenielewa? Pamoja na yote, yani mwanaume kuna sehemu inabidi ailinde, tukiacha macho. Yani macho unaweza kaa kipofu lakini bado still mwanaume. Kuna sehemu kama hukuilinda unakuwa sio mwanaume tena. Sasa jamaa utu wake yani, kwa sababu kila binadamu ana sehemu ya utu wake. Umenielewa? Ile sehemu ya utu, yani namba ya mwisho, yani hii ndio namba ya mwisho ya utu wa, ni namba ya mwisho lakini ndio namba ya mwanzo ya utu wa mtu. Sasa utu wake umefail kwa sababu ya Diddy party. Jamaa ana party kila siku Diddy. Diddy birthday yako mwezi ujao nakwambia tufanye kesho. Unauliza mwana brother, mbona unarahisisha tarehe unaleta mbele? Nakwambia hamna, every day is party. Come to the Diddy party. Umeona, unakwenda kwenye party ya Diddy, kinachotokea utajua wewe mwenyewe.
Kwa hiyo ilikuwa ni mzee wa party tu.
Diddy yeye amejitengeneza ni mtu wa kula raha. Na ndio maana katika vitu ambavyo alikuwa anajaribu kuprotect sana, moja wapo ni ngozi yake. Na ndio maana anaonekana kama ana miaka 19 lakini ana miaka zaidi ya 50 na, umenielewa? Kwa sababu ndio kitu ambacho ana protect sana katika, yani yeye na uzee ni vitu vile ambavyo havitaki, anataka kula bata tu. Ingawa katika vitu ambavyo havitibiki ni uzee na kifo. Yani huwezi kutibu uzee na huwezi kutibu kifo. Yani vitu ambavyo ni vipo, vingine vyote unaweza kutibu, lakini hivyo ni ngumu.
Kwanza ulionaje yale maneno ambayo Diamond alizungumza kwamba alishawahi kwenda kwa P Diddy nyumbani? Tuzungumze tu namna Diamond alivyozungumza.
Mimi sibebi dhambi, sibebi dhana. Mimi nilikataa kwenda kutembea. Waliokwenda wamekwenda, wanajua wao wenyewe mpaka walipomalizia mambo yao, umeelewa? Lakini mimi sitaki kuingia kwenye dhana. Mimi nilikataa.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.